Star. Yeah. Rama boy na J Sam.
Umiligaga.
Rama boy na kuwaza. Yeah. Nikikuona najizika. Yeah. Unavolizungusha akimie naumia.
Mbona pasta amechelewa kukuja leo?
Ndio maana nashindwa. Imagine kuanzia saa 3 hadi saa hizi ni saa 9.
Hapo.
Hawajaonekana.
Mama, ama turudi tu nyumbani, atakuja lini? Turudi nyumbani tufanye shughuli zetu kwanza.
Hapana, wacha tuwapee kama dakika 5 hivi tuone kama hawajafika basi.
Hai. Tumekaa sana.
Dakika 5.
Hai.
Acha tuvumilie.
Sawa, acha tuone.
Kwani huyu pasta anatokea sehemu gani? Mbali ama karibu?
Anatoka tu hapa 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 ng'ambo hapa. Sio mbali sana.
Kama
Vile tu anapenda chai.
Yaani kwa sababu yeye ni pastor.
Ni hivyo tu.
lazima akunywe chai ndio apende.
Lazima kama ajiburudishe na chai. Watu wamejiburudisha.
Sasa angekuwa amefika. Sasa sisi washiriki tungoje tu hivi mpaka lini? Hai.
Inabidi.
Tuvumilie tu kama dakika 5 hivi. Wakifika basi.
Njaa nayo.
Hata ama mimi niende.
Usiende mama, usiende.
Hapana.
Tulia tu, tulia, tulia.
Tulia kidogo. Ama anakunywanga pombe.
Anaonekana yeye ni mlevi kabisa.
Anakaa macho yake ni mekundu tu hivi, ni kama anakunywa.
Anakunywa sana.
Ni kama
Vile mimi namjua ni mnywaji.
ako kwa hii club ya nini ya nini ya In Plaza pale.
Hapo tu.
Anakunywa.
Unaweza sema hiyo kumbe akunywa sasa.
Huwa anakunywa, anaonekana tu mwenyewe.
Hiyo pasta ni mkora sana, anakaa anakunywa tu.
Unajua mpasta wengi wao wanajificha.
Ni ukweli.
Usiku ndio maneno, lakini mchana huu.
Ukweli kabisa. Ukweli.
Atakuja hapo na kasuti kake ati Bwana asifiwe, kumbe amelewa. Ai.
Ndio sasa.
Hiyo pombe itamchanua.
Amekunywa kukunywa kwenyewe.
Kabisa.
Lazima lakini kama huwa anatumia cha hivi.
Hata na bangi kidogo.
Hey, siku ya leo ni kama nitachelewesha hawa watu wangu hawa.
Rama. Nowadays unajua kumanage time sana.
Hey, Jason.
Yes.
Kumbe hujafika, nimefikiria kanisa ushafika kitambo.
Tafika bro.
Hey, bro. Habari ba?
Poa poa.
Hey, ndo maana nakupendanga bana. Hey. Acha bana twende tukawahubirie. Unajua leo niko na wagenge. Hiyo ndo kitabu naenda kuwahubiria leo.
Oh, ndo maana umeng'ara sana.
Hey.
Leo naona tu service yote macho kwako bana. Hey, umeng'ara yenyewe.
Ndo maana huwa nakupenda.
Viatu.
Hey, wewe ni bana, lazima ning'are bana. Pastor lazima ning'are bana. Si unajua pastor usipong'ara, hata ukihubiria mtu haezi sikia neno.
Sawa huko. Nena alimuingi kabisa.
Haezi sikia kabisa, unaelewa? Sasa inabidi bana.
Kabisa. Lakini si ndio?
Sasa tufike tuwahubirie. Si unaona hata pastor nini Bible nimebeba. Lazima bana.
Haraka haraka ndio.
Sawa,
Yeah.
Sasa tufike huko bana.
Poa poa.
Karibu.
Shukran, shukran.
Asante, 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 shukrani kabisa.
Leo pasta ameng'ara.
Safi.
Ameng'ara kweli. Ai, karibu karibu karibu.
Asante, asante. Hiyo ndo kawaida yangu, hiyo ndo kawaida yangu.
Kina Digo ni naye.
Habari zenyu lakini.
Nzuri. Mzima pasta.
Yes. So tumeshukuru sana kwa muda wenu kutenga mpaka mkakata kama hii kutungojea. Mungu pia anasemanga aliye mvumilivu hula mbivu.
Hatukujua kama tunampata kabisa.
Msikufe moyo. Na Mungu ako na nyinyi.
Ako nani?
Sivyo?
Amen.
So kuliko kuwaste muda sana, acha Jaisamu atuimbie wimbo moja ndio tukaendelee.
Safi. Shukrani kwa ile nafasi. Saa tutaweka makofi tuanze kuimba.
Sawa.
Tuanze. Mapenzi yo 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 yo, mapenzi hayana dawa. Mapenzi yo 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 yo, mapenzi hayana mwenyewe. Nikisema nimeelewa, sijaelewa, moyoni nitalewa. Nikisema nimeelewa, sijaelewa. Kwani naimba peke yangu?
Sasa unajua unaimba wimbo na kama umejua.
Kando na kanisa.
Oh.
Hii ni wimbo gani?
Si ni wimbo wa kanisa? Oh.
Hiyo ni wimbo uko kando na kanisa.
Yaani kwani haujui hata kuimba?
Hiyo ndio hiyo ni wimbo wa kanisa baba.
Sasa hii ni kuimba gani? Umekuja kuimba mapenzi ndani ya kanisa ya Mungu.
Wewe utaomba.
Unachezea Mungu.
Wewe utaomba.
Oh, basi mimi nitaomba.
Basi wewe utafunga service. Okay. Acha tupige, hebu tukalie chini basi.
Safi.
Lakini ndiko nisikuwe namna hivyo.
Safi yes.
Ukikuja kwa kanisa, prepare bana.
Haya.
Mimi najuanga tu uko ready kuimbia watu. Sasa hii nini unafanya?
Sikujua sana kosea.
Okay, kaa chini. Utatufungia mkutano.
Asante.
Okay, so ningependa tuamke juu. Alafu tuimbe. Tumepigana ngumi, tumepigana.
Tumepigana,
Tumepigana ngumi mpaka tumeshindwa.
mpaka tumeshindwa. Tumepigana ngumi, tumepigana, tumepigana ngumi mpaka tumeshindwa.
Tumepigana ngumi, tumepigana. Tumepigana ngumi mpaka tumeshinda.
Tumepigana ngumi, tumepigana, tumepigana ngumi mpaka tumeshindwa.
Tumepigana ngumi mpaka tumeshinda. Tumepigana ngumi, tumepigana. Tumepigana ngumi mpaka tumeshinda.
Tumepigana ngumi, tumepigana, tumepigana ngumi mpaka tumeshindwa.
Yaani Mungu anasema ya kwamba lazima ukuwe mvumilivu ndio ukule mbivu. Asante kwa sadaka ambayo mmetoa.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana kwa siku ya leo.
Amen.
Sasa Jaisam, utatufungia kwa maombi. Utatufungia kwa maombi. Na kabla utufungie, acha nikanene kitu ndani ya kitabu kwanza. Mungu anatenda kwa ajili yako ambayo umetoa.
Amen, amen, amen.
Mungu anarudisha mara ya pili.
Amen.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Acha leo tukasome kwa Mathayo mtakatifu ambayo inasema ya kwamba kitabu ya kwanza inasema, yani kitabu, yani hiki, oh. Huyu Mungu alikuwa ameambia Ibrahimu kwa mstari wa kwanza ukuenda mstari ya 24 inasema ya kwamba tusikuwe wachoyo kuangalia wale madada ambao wamesimama wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiangalia huyu dada mwenye Mungu alimuumba mzuri, alikuwa Pastor Rama, na sasa Jaisamu pia anataka amunyangu. Sasa huyu Mungu anatuambia kwamba lazima ukuwe mvumilivu ndio ukule mbivu. Rama boy amekuwa mvumilivu akakuja kwa kanisa.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa Mungu anasema ya kwamba Daudi akaambia Ibrahimu, mbona hivi sasa? Acha tukapate mstari wa mwisho kutoka kwa Jaisamu akitufungia maneno, akitufungia mkutano. Jaisamu, ukatuombee.
God first in everything. Mungu fafanua pana, fafanua.
Yaani amesema God first for everything. Yaani amesema ukitaka kuweza kila kitu lazima uende ufast. Yaani uende, yani hii kile tunasemanga, yani kwenda kufunga, yani ufunge. Amesema lazima you fast everything. Yaani lazima ufunge. Umeelewa?
Nimeelewa eh.
Kama uko pamoja nami, sema Pastor amen.
Amen, Pastor, amen. Amen. Pastor, amen.
Amen.
Asante.
Okay. Saa tuta inama alafu tukaweza kupata ombi kutoka kwake Jaisam.
Yaani amesema tuiname na tufunge macho yetu. Amesema tuiname. Kuinama ni kuinama namna hivi. Na tuombe. Okay, tumeinama.
Kila mtu akaweze kunyenyekea, afunge macho.
Hakuna sadaka hapa.
Yenyewe sadaka yenyewe
Nani amechukua?
Imeenda, sadaka imeenda.
imeenda wapi?
Imeenda wapi?
Nyi pasta ni waongo,
Imeenda wapi?
Imeenda wapi?
nyi pasta ni waongo.
Hapana, si waongo. Si waongo.
Ukweli.
Hivi dakika hii mbili tu nayo.
Ameendaje?
Ameenda wapi? Ni wapi?
Sijui ameenda hivi.
Angalia, angalia.
Ah, ni kama ameenda hivi.
Namna hii. Ameendaje?